Hamna. Hajamharibia sifa kwa sababu mdogo wangu hajawahi kumharibia mtu sifa. Kwa hiyo kama aliongea hivyo, ameongea kitu ambacho kina ukweli ndani yake na ni kitu ambacho kwa upande wake kilimpeni kwa kiasi kikubwa, ndio maana aliamua kupost hivyo.
Na vipi hizo taarifa ni za kweli au ni anamtaka? Kwa sababu tunajua wanawake wengine, kijana ni maarufu yule, ana jina lake, ameamua kufanya hivyo kwa ajili ya ili ndio iwe njia ya kukutana naye waongee mambo yao mengine.
Hapana, mdogo wangu ni mke wa mtu. At least labda watu wangeniongelea mimi hivyo kwa kuwa mimi ndo sina mume. Kwa hiyo wangeniongelea mimi hivyo. Kila mtu angedadisi vile anavyojisikia, lakini yule pale ni mke wa mtu. Kweli mimi na Kilonzo tulikorofishana kwanza kwa upande wangu. Kwa sababu mimi sijui, maana siku ya mwisho ya location sikuenda. Na ndio siku ambayo, maana sasa hivi nakuwaga ni tukimaliza kazi kila mtu anapewa sabuni yake. Sanaa ya kambini haimlipi yoyote. Sasa kambini hakuna mtu ambaye anaweza kumlipa msanii kwa hapa kwetu, hakuna.
Moz Public TV, sisi ni sisi.
Yes, kama ilivyo kawaida tumeona isiwe mbaya tumtafute Chocolate TZ kwa ajili ya kuweza kutukanushia, aidha kutuhakikishia kile kitu ambacho aliweza kutuambia Zua ama mdogo wake. Je, ni kweli walidhulumiwa pesa wakiwa location ama ni akili ya mdogo wake tu aliamua kuposti kwa ajili ya kuzua mambo ambayo hayapo. Hapa ni Moz Public TV, endelea kukaa nasi. Moz Public TV, sisi ni sisi. Mimi ni Fizo Mtebwa, nyuma ya kamera ni director Boaz. Vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko vizuri.
Kama kawa lakini. Mbona kinyonge sana?
Hamna, niko vizuri.
Ya Chocolate, kama tumekufuata hapa ni kutokana na tuliongea na mdogo wako na tukiacha kuongea naye kuna picha ambazo aliposti status, picha ambayo aliposti kwenye WhatsApp status yake akisema kwamba Kilonzo ni tapeli, aliwatapeli pesa wakati mnashuti movie ya Njela Chibele. Hizi taarifa ni za kweli kabisa ama ni ameamua tu kumharibia jamaa sifa?
Hamna. Hajamharibia sifa kwa sababu mdogo wangu hajawahi kumharibia mtu sifa. Kwa hiyo kama aliongea hivyo, ameongea kitu ambacho kina ukweli ndani yake na ni kitu ambacho kwa upande wake kilimpeni kwa kiasi kikubwa, ndio maana aliamua kupost hivyo.
Na vipi hizo taarifa ni za kweli au ni anamtaka? Kwa sababu tunajua wanawake wengine, kijana ni maarufu yule, ana jina lake, ameamua kufanya hivyo kwa ajili ya ili ndio iwe njia ya kukutana naye waongee mambo yao mengine.
Hapana, mdogo wangu ni mke wa mtu. At least labda watu wangeniongelea mimi hivyo kwa kuwa mimi ndo sina mume. Kwa hiyo wangeniongelea mimi hivyo. Kila mtu angedadisi vile anavyojisikia, lakini yule pale ni mke wa mtu. Na isitoshe pia mume wake ni msanii kama alivyokuwa Kilonzo vile vile, japo kila mtu ana play part yake mwenyewe katika upande wa kwa kwenye action kwenye movie. Yeah, hivyo.
Taarifa hizi ni za kweli za kwamba alitapeli hela, alichukua hela zenu?
Hilo jambo ni kweli. Kwa sababu kama wenyewe nao pia walikorofishana huko, ina maana hata mimi pia nilikorofishana na Kilonzo. Tena tulikorofishana kwa kiasi kikubwa. Umeona, japo sikutaka kuliongelea kwanza, mimi nashangaa leo mmekuja kuliongelea kwa sababu ni mambo ya long time. Yeah, na sikutaka kuliongelea kwenye media wala nini. Niliamua tu nikae kimya kwa sababu kaja kuona ule jamaa sijui nisemeje. Lakini mwenyewe nashangaa leo tena mnaanza kuiongelea. Sielewi.
Tuambie jamani tujue.
Mwache umbea na nyie.
Lazima tuwe wambea ndo tunalia hapo hapo.
Ya, ni kweli mimi na Kilonzo tulikorofishana kwanza kwa upande wangu. Kwa sababu mimi sijui, maana siku ya mwisho ya location sikuenda. Na ndio siku ambayo, maana sasa hivi nakuwaga ni tukimaliza kazi kila mtu anapewa sabuni yake. Sanaa ya kambini haimlipi yoyote. Sasa kambini hakuna mtu ambaye anaweza kumlipa msanii kwa hapa kwetu, hakuna. Tunafanya kazi kama tunaleana. Sawa, kwa kuona ajira kambini hakuna. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anafanya kile ambacho anaweza kufanya, ambacho anahisi labda anaweza kumuingizia 200 300. Lakini kwa swala la kulipana kambini hamna sanaa inaweza ikamlipa msanii au hatulipwi, kifupi tunasaidiana.
Ni amlipi.
Ya. Popote pale, yani kwa mimi mwenyewe na akili zangu timamu nilizokuwa nazo. Kama msanii, kama mwanasanaa, kambini hakujawa sanaa inomlipa yeyote, iwe upande wa movie, iwe upande wa muziki, hakuna.
Sasa mimi nashangaa watu wanaanza kuwaibia hela ndogo hiyo ambayo ni amlipi, lakini pia tena inadokolewa, sijui ampewi, inakuwa vipi?
Yani hilo jambo naweza nikasema ni upande, yani Ni swala la madirector. Umeona, kutokana na nini? Tamaa. Umeona, ndio inawafanya hivyo. Na isitoshe naweza nikasema mzigo pia naweza nikawapa wale ma management wetu ambao wanaokuwa wanatusimamia. Wanashindwa kuelewa ili jambo tunalolifanya labda linatugharimu kiasi gani. Kwanza hawatulipi, niseme mameneja wote wa Marekani hawamlipi mtu.
Okay.
Asipokuwa bwana wako uishi vizuri.
Hapo hadi awe bwana wako ndo unakuwa unapata vihela.
I know, najua hivyo. Yaani ndio jinsi ilivyo kifupi. Sasa kwa upande wa wanaume hilo swala haliwezi likawezekana. Ndio inajikuta ile anaona mambo yamebana. Budget imekuwa kubwa, atalia wapi? Ndio situation kama hiyo inakuwa inajitokeza. Lakini swala la kusema eti kulipwa, jamani, mameneja wa Ulaya hamtulipi, hiyo mimi nasema kwa sababu wanaolipwa ni watu ambao wameshaendelea. Ona, wakina nani hao wasanii wale wakubwa wao wa huko. Haya, nichukulie mfano labda ndo nani ndugu yetu nani huyu jamaa alikuwa anashuti na Kicheche. Mfinanga. Mfinanga sasa hivi ndo analipwa. Haya, imagine Mfinanga alikuwa na tuko tunafanya naye humu. Kuna movie nyingi ambazo nimeshafanya na Mfinanga, alikuwa na nini? Haya, sasa hivi kwa hiyo wale pale ndo wanalipwa, sisi hatulipwi.
Sawa, sisi tunataka tupate ukweli kutoka kile ambacho ametuambia mdogo wako. Je, ni kweli wewe mlikubaliana kwamba mtalipana hela na ulivyoenda location au kupata pesa ama vipi?
Yaani kwa kawaida tukiingia location lazima kuwe kuna hela ya sabuni. Umeona? Sabuni ndo tunaiita hivyo, hatuiiti malipo. Na siwezi nikawajega nikaita hela ya kupewa ya sanaa hapa kwetu niaite malipo. Hawezi kunilipa kwa sababu natumia nguvu kubwa. Natumia akili nyingi kuhakikisha kwamba kile kitu tulichokifanya kinakuwa katika ubora wake. Kwa hiyo kwenye ile hela sabuni yangu mimi alikuwa anatakiwa anipe, ilileta kelele. Umeona? Kutokana katika maisha kuna mambo mengi huwa yanajitokeza kama emergency. Hamna mtu ambaye anapendaga kuharibu kazi ya mtu. Na mimi hapa nilipo siwezi nikaharibu kazi ya mtu kwa sababu nimeshirikishwa ndo nimharibie. Hapana. Napenda kile ninachokifanya nakipenda. Na hakuniconvince mimi ndio nikafanya kazi yake. Nilipenda mwenyewe kwa moyo wangu mmoja. Kutokana sana naipenda na ndio maana nilienda kushiriki. Umeona? Sasa kwenye lile swala la ile sabuni, hapo ndo palileta vurugu kidogo. Nilipata emergency, Nilipata emergency. Mke wa director wangu wa kwenye kundi ambao waga mimi nashutilia kina Gatusoanyanga, mke wake alijifungua. Sasa ni swala ambalo haliwezekani nikose kushiriki jambo kubwa kama lile kwa sababu ya sini moja ya conclusion. Ni swala ambalo lilikuwa gumu kwangu. Na kutokana sisi tunaishi kama familia.
Family.
Yaani kwa upande wetu, kwa kundi letu sisi na Revolution Empire tunaishi kama familia. Kwa sababu pale anapokuwa na shida ananisaidia. Pale ambapo naye anapokuwa anaelemewa na mzigo lazima nimsaidie. Kwa nilishindwa kumuacha, yani kupiga hata hatua mbili mbele kuacha nyuma ile shughuli nilishindwa. Umeona? Lakini ndugu yangu yeye alishindwa kuelewa hicho kitu. Akawa mkali, akaongea vitu vingi. Nikamwambia bwana, kwanza conclusion ni ya watu wengi. Na isitoshe kwanza sijawahi kudirect, lakini kwa muda ambao nimeshaufanya katika sanaa hizi tunazozifanya za hapa kwetu za movie, na kwa kazi zote ambazo nimeshashiriki makundi tofauti tofauti, na uwezo wa kukaa chini niseme hata kama mwezi mmoja naweza nikawa director, naweza. Kwa sababu nimekuja kugundua kwanza kuna hata kama unaweza, kuna vitu ambavyo waga vinageuka. Waga vinageuka. Umeona? Haya, imagine labda nilikuwa na sehemu yangu, kwa mfano kama ile ya pito yake. Nilipata dharura, babu yangu akafariki, kabidi niende Kigoma. Sasa wasingeacha kushuti kwa sababu mimi sipo na wasanii ni wengi. Ilibidi topic ibadilishwe ionekane nimefanyaje? Nimesafiri.
Umesafiri.
Yeah, ili mradi tusiharibu chochote, mipango iwe vile vile. Ndio sawa sana kama vile ilivyotokea kile kipindi. Umeona? Kwa hiyo swala la kubadilisha topic tu pale ilikuwa ni swala ambalo ni jepesi kwa sababu hakuna kinachoshindikana katika sanaa yetu tuliokuwa nayo.
Okay.
Lakini yeye alishindwa hivyo. Walifanya.
Ina maana hakukuelewa.
Yaani hakunielewa, lakini sio kwamba waligairisha kwa sababu yangu. Ilibidi abadilishe kama ninavyosema, alibadilisha na mwisho wa siku kazi ikawa imeisha. Lakini baada ya kubadilisha mzigo ukaja sasa kwenye sabuni yangu. Kutokana mimi sijamalizia ile sini moja ya conclusion, itabidi ile hela tuigawe mara mbili.
Kwa hela sasa ile ambayo ilitakiwa kupewa kama sabuni igawike.
Tuigawe mara mbili kwa sababu eti sikumalizia kazi. Umeona? Ananiambia oh, afu kilichonikwaza mimi ni kitu kimoja, aliongea kauli moja ambayo mimi ilinikera. Kauli yenyewe alisema kwamba ile siku ambayo hukuja Ile siku ambayo iliongezeka kwa niaba yako ndo siku ambayo ile hela yako ndo tulilisha watu ambao walienda location. How come? Nilichukia.
Ilikuwa hatari sana.
Yeah, nilikasirika.
Kwa vipi? Kwa hayo mambo yote na ina maana ilikuwa ni kama shilingi ngapi? Ilikuwa 100,000, 50,000, shilingi ngapi?
Hamna, yani siwezi nikazungumzia ilikuwa shilingi ngapi, kwa sababu hata nikisema niseme tunapata shilingi ngapi, hela ni iko aibu kiasi cha kwamba hata mpenzi wangu aga anihongi hiyo hela.
Okay.
Ananipaga nyingi kuliko hata hela ambayo naipataga kwenye location.
Kwa hiyo aliyedhulumu hiyo hela unataka kuona kwamba alionyesha tabia hali fulani hivi ya kuwa ni mtu ana njaa.
Yaani alionyesha hali ya kuwa ni mtu mwenye njaa, umeona? Lakini peleka nyumbani. Umeona? Lakini shida kwangu mimi ilikuwa ni kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye nilishindwa sana kumtegemea mwanaume, na isitoshe sasa hivi nimeshakuwa mama.
Okay.
Haijalishi nitakachokifanya mimi napata 200 labda 500. Lazima nirizike hata kama mpenzi wangu ana uwezo wa kunipa 50,000. Yeah, lazima nirizike. Kwa hiyo jambo kama lile mimi liliniuzi. Na isitoshe mimi kama unataka ujue ukorofi wangu mimi, nidhulumu kilichokuwa haki yangu, ndio utaniona ubaya wangu.
Okay, na vipi ulimfuata mara ngapi ukajaribu kuwa unamuomba hela yako au alivyogoma kukupa hela ndo ukawa umeacha kabisa kumtafuta?
Mimi nilikuwa sijamtafuta. Ilibidi nitulie. Nilichokifanya nienda kumuuliza mke wa nyani, nimuuliza nyani dume, nikamwambia vipi? Location imekuwaje sasa, mlipewa ama vipi? Mashantala akaanza kunipa mlolongo, walibebana sana sio nani. Kwa sasa vipi kuhusu mimi? Akanambia wewe, alisema wewe hatokupa. Kwanza ilikuwa ni topic ya mimi hatonipa.
Hakupi hela kabisa.
Hanipi. Na alikuja kunipa baada ya mimi kuona nimekasirika, naanza kumjibu shit. Na isitoshe tena, mbaya zaidi mama yangu alianza kusema. Kwa sababu hiyo location yake tulifanya muda wa wiki nzima, ile movie ile ambayo ametafsiri Kintakunte. Wiki nzima tunaingia location. Naacha kufanya mambo yangu. Naamka asubuhi, nashindwa kuacha nimewapikia watoto wangu, na nilifanya wiki nzima hamna cha kufua nguo, kila siku unaondoka asubuhi narudi jioni. Kama mama kweli mlezi wa familia, kuanzia asubuhi mpaka jioni, siku 7 haushindi nyumbani. Alafu sishindi kisa kihela tu cha kwenda kuemea pale Biambesi.
Mara moja inaisha.
Kwa mimi hicho kitu kiliniuma.
Hatari sana. Nataka nijue wakati mnaandaa ile location kuna maongezi ambayo mliongea kwamba mimi nataka tuende ufanye kazi lakini kuna hii na hii na hii na alipofika kule ndo akageuka.
Yaani shida ilikuwa tu ni hapo, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe location nzima kwanza alikuwa ni mtu mwenye visirani. Umeona?
Mwenye visirani.
Na yani alikuwa na hasira. Alikuwa haongei na watu vizuri. Yeye muda wote tu ni hasira. Mtu akichelewa haangalii kama huyu ni mtu mzima anamshinda. Akiona tu amechelewa anaanza kumdozomokea. Sasa ndio mnakuja location. Baba mtu mzima bado anajitetea kwake, anamwambia hapana, mimi nimebanwa na hivi na hivi, lakini uelewa kwake mdogo. Umeona? Kwa hiyo situation pia ilikuja ilileta picha mbaya. Na isitoshe mimi tokea nimeanza kufanya kazi za sanaa, sijawahi kuingia location wiki nzima. Kila siku kila siku naenda. Zikiwa nyingi sana siku 2, siku 3, za mwisho ni siku 4 niko location. Na tukimaliza tumemaliza. Na kawaida yangu kabisa yani, hichi kitu aga nawaambia wote wanaonichukuaga mimi katika kazi zao. Tukiingia location, jitahidi muda ule tuliopangiana kwamba nitakuwa tufanye na tumalize na tumalize. Isiyo masuala ya oh, sini moja imeharibika njoo turudie. Utaniona mkorofi, siwezi.
Sawa, unajua mi hichi kitu kinanichanganya sana. Ile movie ya Angela Chibele ni movie ambayo iligharamiwa sana. Amini watu mabosi walitoa hela. Kwa hiyo kama kuna hela ilitoka basi pale kuna hela, kwa sababu pia kuna sauti ya mtu aliyekuwa anaitafsiri ile movie kutoka Kibembe kwa lugha ya Kiswahili. Yule Kintakunte. Hivi si atakuwa alilipwa hela nyingi yule mshikaji, alafu nyewe mnadhulumiwa hela.
Yaani mimi nikasema swala la Kintakunte, wala sina uhakika kama aliongea na Kilozo.
Okay.
Swala la Kintakunte walimalizana na management yake mwenyewe, ndio walimalizana naye. Kwa hiyo Kilozo yeye ilikuwa kazi yake tu ni kuchukua wasanii, sisi hawa tuna tukafanya ile kazi. Na isitoshe mimi sio kwamba eti nilikubali kufanya kazi naye kwa ubaya, no. Na kila kitu tunachofanya ni kama tunasaidiana. Kila mtu aga na hatua, kila katika hatua kila mtu lazima aanzie na sifuri.
Okay.
By the way, angalia kama mimi sasa hivi sinakuwa nachukuliwa sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Haya, nitapiga hatua mimi naye nitake niwe na kundi langu, nitake niwe na akaunti yangu ya movie. Haya.
Itafikia hatua labda nitamuhitaji Kilozo kwenye movie yangu, nitamuhitaji Nyani Dume kwenye movie yangu, Stafa nitamuhitaji. Wote hao naokutajia ni watu ambao tayari nimeshafanya nao kazi wote, staff nzima hii. Umeona? Sasa pale ambapo nitakapokuwa nina utofauti na wenyewe, itanipea vigumu mimi kumconvince, maana sisi kwenye movie mtu akishaandaa story yake lazima akae chini aangalie hivi msanii gani ata play vizuri kwenye kazi yangu, ama ataleta ladha nzuri ile ambayo ninahitaji kwenye kazi yangu. Sasa mimi nionekane labda nimempoint Kilozo, isitoshe Kilozo tumeshabebana kwenye vitu vya 1 2 3. Inakuwa kidogo inaleta ugumu, na ndio maana mimi ile jambo niliona nifanyeje, nikae kimya tu. Sikutaka kuliongelea.
Kuongea.
Japo mama alikuwa hata mama alisema kabisa sitaki tena nikuone kwenye masuala ya movie. Kwanza mama yangu anapenda niwe naimba, hapendagi vya movie kwa sababu vya movie vinanichukua muda mwingi na kuwa sikai sana na watoto nyumbani. Ndio ile inakuwa labda inakuwa inanipa sifa nyingine, sifa mbaya. Mimi ni mtembezi sana, naacha watoto wenyewe nyumbani. Isitoshe mamangu mwenyewe muhangaikaji, mtafutaji, biashara zake ndogo ndogo anajipiga, yupo huku yupo huko. Haya, mimi ndo ninayetizama watoto nyumbani, sasa muda wote nakuwa sipo. Ya, hicho kitu kinakuwa pia ni changamoto. Najikaza kufanya kazi kwa sababu naipenda, lakini hamjui nagombezana na mamangu kiasi gani nyumbani kwa ajili ya kazi kama hiyo.
Okay, sasa hivi ikija movie kwa mfano unatakiwa kucheza na Kilozo, kwa hii hali ambayo alifanya, mtafanya naye kweli movie?
Acha nicheke kweli. Mimi kama nataka tufanye kazi, si kwa Kilozo peke yake, na wengine. Tulisema kwamba katika sanaa yetu tufanye kazi mbele, si ndio? Lakini katika kazi mbele pia waga kuna ile kiinua mgongo, wanaita wasemaji kiinua mgongo. Sasa ile kiinua mgongo yangu mimi naipenda niipate kabla ya kazi. Kwa ukiweza hivyo nipe. Umeona? Japo nimeshafanya na watu tofauti tofauti, ila changamoto ya Kilozo kwa upande wangu ilikuwa kubwa kwa sababu mpaka mama yangu alisema sana. Alisema sana, na hata hivyo nilifanya kazi hiyo kutokana na nini? Ile haikuwa kazi yetu, ile pale haikuwa kundi yetu. Kwa hiyo director wangu au kundi yangu ndo alijaribu kuongea na mama kwa ajili ya 1 2 3. Unajua kama yeye haoni mchango wangu mimi kwa sanaa ya hapa kwetu, kuna ambao wanajua umuhimu wangu mimi. Kuna ambao umuhimu wangu wanaujua. Na kuna ambao wataumia sana kunipoteza kwenye tasnia ya sanaa hapa kambini. Wataumia mno.
Sana.
Kwa hiyo tuache tu mashabiki zangu, hata wasanii wenzangu wanaoelewa vizuri mchango wangu katika sanaa yetu ya hapa wataumia wakinikosa. Yeah. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kitu ambacho watu wengi wanakuwa nafikiria sasa watanikosa kivipi? Labda nikiamua mimi naye kuwa mke wa mtu watanikosa pia, maana sisi nikawa mke wa mtu alafu tena niwe kwenye masuala ya sanaa ni vigumu, ina depend na nitakuwa na mume wangu atakuwa ni wa namna gani. Na isitoshe hata mimi pia siwezi nikapenda. Mimi lazima niache, lazima nikae nyumbani, niangalie mji wangu, niangalie watoto wangu, nimwangalie mume wangu. Haya, wengine pia wataumia labda wakiona labda nimesitishwa masuala ya sanaa, nisishuti tena, nisiimbe tena. Pia hivyo wataumia. Yaani sababu ni nyingi ambazo zinaweza kanifanya mimi nisimamishe. Umeona? Lakini katika sababu zote hizo bado nipo. Kuna sababu ya maamuzi yangu mwenyewe hawezi kunizuia.
Kuna kauli ambayo nimesikia kutoka kwako, ulisema kwamba wasanii hawalipwi hapa kwetu camp, kwamba hawalipwi, wanapewa hela ya sabuni, ile ni hela ya sabuni. Unataka kutuhakikishia kwamba Nyagomani na Follow, kwa sababu wale tunawaona kila siku wana change, mara ana simu kubwa, mara nini, unataka kutuambia kwamba ni hawalipwi na wenyewe?
Mimi naweza nikasema wote hawalipwi. Wanaolipwa ni watu kama wakina founder. Founder ndo wanalipwa. Sasa imagine labda wewe unasema labda haya, anasema mimi yeye ana hela kanunua pikipiki ya milioni 2.5, ya milioni 3. Alafu hiyo milioni 2.5, milioni 3 wewe ndo unaweka kitega uchumi. Mwenzio hiyo milioni 2, milioni 3 ndo anapewa ndo hela ya nini? Ya kula ya siku. Wewe utasemaje una hela? Haya, imagine labda ana ndugu zake huko wanamtumia hela. Sasa hivi kila kitu kinakuwa kinawezekana. Hata kwenye masuala ya kuvaa ni maamuzi. Imagine sasa hivi kunakuwa kuna maduka mengi Dar es Salaam. Watu sasa hivi wanatembea kila sehemu. Analeta nguo zake, anakuja hapa, jamani nguo zangu hizi hapa chukua, utanilipa, wewe unanilipa kidogo kidogo kwa riba.
Baada ya mwezi mmoja, haya anavaa nguo ya 300,000. Mimi ambaye nitaitafuta mdogo mdogo na ilipa sijaivaa, na mimi nina hela.
Huna.
Sina. Kwa sababu kama ningekuwa nina hela ningeenda kununua keshi dukani na ileta. Lakini sasa hivi kila kitu kinawezekana. Haya. Sasa hivi wanakuwa wanapiga simu, bwana mimi nina nguo zangu nataka uniuzie. Waishajua hili ni shamba la hela. Kwa sababu gani? Si kuna dola. Haya, hizo nguo zinakuja, haya anaweka hapo, anakuwa anauza kidogo kidogo, hela anachukua. Wewe utasema duka ni la kwako.
Kwa kina Nyagomani hawalipwi wale.
Yaani hamna ambaye ana hela, hamna ambaye analipwa.
Kwa zile hela, zile pesa zote ambazo tunaona wanaweka kwenye status, mahela mengi yale, unataka kusema wanatumia na ndugu zao.
Ni ujuaji ule. Sasa wewe kama leo umefanikisha kushika 200,000, 300,000, unaziposti. Haya, na ambao wameziweka ndani na wenyewe vipi? Yaani ambao naweza nikasema ambaye ana hela kambini ni yule ambaye anajitegemea mwenyewe, yule ambaye anajitafutia peke yake, yule anayejilipa mwenyewe. Umeona, like maproducer. Maproducer ndo wana hela. Kwa sababu wote wanachanga mchango huko wanamletea.
Anampelekea producer.
Sasa wenyewe ndo wana hela. Sasa wewe msanii una hela, unategemea umpigie simu bosi wako, haya kuna 200,000 hizo kanunueni nguo umevaa leo, sasa unasema una hela. Hawajatulipa kwa sababu hakuna anayebadilika kambini, wote ni vumbi vile vile wenzangu na mimi.
Wote. I say guys, watazamaji wetu, mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana. Kama ulivyoweza kumsikia hapa na amejielezea vizuri sana. Kumbe ni kweli bwana kile alichoongea Zua kwamba yeye alitapeliwa pesa, means that hakulipwa malipo ambayo alitakiwa kulipwa kwenye kazi ambayo alifanya. Lakini tumekuja kwa Chocolate hapa, yeye amesema kwamba alitakiwa, yani yeye aliponea chupu chupu ile ambayo wanasemaga Waswahili kwamba aliponea chupu chupu. Ilikuwa ni kidogo, ina maana na yeye pesa yake ingepita, lakini alipewa nusu. Basi mi sina la kusema mpaka saa hizi hapa. Tusogee mbele kidogo tusikie watu wengine watasema vipi. Je, Kilozo ataongea vipi? Je, nani? Kuna watu wengi ambao tunaweza tukawatafuta kwa ajili ya kuweza kuwauliza hili swala, je, limekaa vipi, ni namna gani vipi? Je, watu wanadhulumiana pesa? Tutakwenda kujua huko mbele ya safari. Hii hapa ni Moz Public TV. Sisi ni sisi, endelea kukaa nasi. Mimi naitwa Mtu na Nusu Yake. Nyuma ya kamera ni Director Boaz.
Moz Public TV, sisi ni sisi.